Tuko sawa? Najaribu kwenda detailed kidogo ili uweze kuelewa hivi vitu. Vitakusaidia hata ukiwa peke yako. Vitakusaidia ukiwa peke yako. Unajua kazi ya mwalimu lazima atizame kila grupu anayefundishaje. Leo nawafundisha kama trainer. Unajua trainer anakuchukua behind the scenes, anakufundisha what it takes kupata kikombe. Mwalimu wa mpira anaweza kukufundisha namna ya kucheza mpira, not necessarily kupata kikombe. Wengine hawajasikia kabisa. Nasema hivi, kuna mwalimu darasani anayefundisha mtoto afaulu mtihani na kuna mwalimu anayefundisha afaulu maisha. Hao ni walimu wawili tofauti, wote wanaitwa walimu, lakini namna yao ya kufundisha is totally different, kwa sababu focus yao is different. Huyu mmoja anataka kuona mwanafunzi amefaulu mtihani, huyu mwingine anaona beyond mtihani, anataka faulu maisha. Kwa hiyo atakapokuwa anaingia kwenye details na strict alizo nazo za kukubana katika maisha yako, anakutazama mpaka maisha yako ya kawaida. Unasema mwalimu, huku unaniingilia. Hakuingilii kwa sababu anatazama beyond mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu Roho Mtakatifu amenipa kufanya kwa ajili yako siku ya leo, ili nisikuwekee chakula mezani bila kukufundisha kinavyopikwa. Mimi nataka kukufundisha.